Bwana, wewe ndiwe Bwana, ninakuabudu. Wewe ndiwe, wewe Heshalabo, wewe,
Wewe ndiwe Bwana, ninakuabudu.
wewe ndiwe Bwana, wewe ndiwe Bwana, wewe ndiwe Bwana, ninakuabudu wewe,
Wewe ndiwe Bwana, wewe ndiwe
wewe mwanzo tena mwisho,
Wewe ndiwe Bwana, ninakuabudu.
Ninakuabudu, ninakutukuza, ninakuinua. Wewe ndiwe Bwana, wewe
Wewe ndiwe
ndiwe Bwana,
Wewe ndiwe
Bwana wa majeshi,
Wewe ndiwe Bwana, ninakuabudu.
ninakuabudu wewe,
Wewe ndiwe Bwana, wewe ndiwe
wewe uzima wangu, wewe msaada wangu,
Wewe ndiwe Bwana, ninakuabudu.
Ninakuinua, ninakuheshimu, ninakutukuza. Wewe ndiwe Bwana,
Wewe ndiwe
wewe,
Wewe ndiwe Bwana, wewe ndiwe Bwana, ninakuabudu.
Wewe,
Wewe ndiwe Bwana, wewe ndiwe Bwana, wewe ndiwe Bwana, ninakuabudu.
Bwana wa mabwana, takatifu, Mwanzo tena mwisho,
Wewe ndiwe Bwana, wewe ndiwe
unastahili, unanitosha.
Wewe ndiwe Bwana, ninakuabudu.
Oh, Yesu ndiye Bwana, Yesu ndiye Bwana, Yesu ndiye Bwana, ninamuabudu. Yesu ndiwe Bwana, wewe ndiwe Bwana, wewe ndiwe Bwana, ninakuabudu.
Wewe ndiwe Bwana, wewe ndiwe Bwana, wewe ndiwe Bwana, ninakuabudu.
Wewe Mwabudu Bwana asubuhi ya leo.
Wewe ndiwe Bwana, wewe ndiwe
Bwana, wewe ndiwe Bwana,
wewe ndiwe Bwana, ninakuabudu.
Wewe ndiwe Bwana, Alfa na Omega, maisha yangu na kutolea wewe. Wewe ndiwe Bwana, Alfa na Omega, maisha yangu na kutolea wewe.
Wewe ndiwe Bwana, Alfa na Omega, maisha yangu
Ninakuinamia wewe,
Wewe ndiwe Bwana, Alfa na Omega, maisha yangu nakutolea wewe.
Wewe,
Wewe ndiwe Bwana, Alfa na Omega, maisha yangu nakutolea wewe.
Wewe ndiwe Mungu mponyaji, wewe ndiwe Mungu unaweza, wewe ndiwe Bwana wanitosha, wewe ndiwe Bwana nakupenda. Sema wewe,
Wewe ndiwe Bwana, Alfa na
Alfa na Omega, Alfa na Omega,
Omega, maisha yangu nakutolea wewe.
Tuseme wewe,
Wewe ndiwe Bwana, Alfa na Omega, maisha yangu nakutolea wewe.
maisha yangu, maisha yangu Ikabo shandari bagantezia kadaba. Wewe ndiwe Bwana, tunakutolea maisha yetu asubuhi ya leo, tunasarenda kwako Mtakatifu. Hakuna wa kufananishwa na wewe Bwana, hakuna wa kulinganishwa na wewe Jehova. Umetukuka Bwana, umetukuka Mtakatifu. Tunakuheshimu Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Tunakiri uweza wako na uaminifu wako, tunakiri na neema yako Bwana asubuhi ya leo. Shereregetama seperadozia makobo shakabagandaribe shantaribe zikayanda baseteri kabagandarimememezianta shalalalale ziananana yananania shebosiente
Asante Bwana Yesu.
Shelelelande Shalalalianina Zikanananana
Inamisha uso wako mbele za Bwana. Endelea kujimimina mbele za Mungu wetu. Endelea kuomba, endelea kumshukuru kwa sababu ya neema na kibali kikubwa ambacho amekujalia kuwa katika hema lake.
Shelelelaba Sheleleleananana zikabagandera
Asubuhi ya leo Bwana tunakuabudu, tunakuabudu kwa sababu ya rehema zako Bwana, tunakuabudu kwa ajili ya wingi wa rehema zako Yesu.
Shalalalina.
Tunasema hakuna kama wewe asubuhi ya leo. Wewe ni Baba yetu na Mungu wetu, wewe ni Baba ambaye unatujali. Tunakushangilia na tunakufurahia, maana asubuhi ya leo Bwana tumehesabika kuwa katika hema lako na tunakuabudu kwa ajili ya ukuu wako. Asante kwa sababu ya kila mama, asante kwa sababu ya kila mzee, asante maana ya teens wetu na watoto wetu. Bwana, tumekusanyika katika ukumbi huu wa nyumba iliyoitanishwa na jina lako ili tukautafute uso wako Bwana. Tunaomba mioyo iliyojaa kiu na njaa ili Bwana ukaweze kuishibisha hiyo nafsi. Asante maana wewe ni Mungu pamoja nasi na utaenda kuyafanya makusudi yako katikatini mwetu. Unainua mioyo iliyo Bwana, unafariji mioyo ambayo Bwana imeinama. Wewe ni Mungu unayeganga majeraha yote ya moyoni. Wewe ni Mungu unayeunda mioyo yetu na kuifariji. Asubuhi ya leo tunajiachilia chini ya uweza wako Bwana, chini ya nguvu zako kama kanisa. Tunasema peke yetu hatuwezi, tunahitaji msaada wako, tunahitaji uguso wako asubuhi ya leo. Yesu mwana wa Daudi, tunaalika nguvu zako. Rama sheterebezeke riandorobozoko rima mama mama mozaya sheterebezeke. Yesu pamoja na mbingu tunaalika uwepo wenu hapa ili mukatende makusudi ya Baba. Asante maana unainua mioyo yetu, asante maana unainua nafsi zetu, maana wewe unakaa katikati ya mioyo kama hiyo ili kuifufua Bwana wa majeshi. Asante maana asubuhi ya leo kila mmoja jinsi ameingia si ndivyo atakavyotoka Bwana. Uguso wako utabadilisha Zetu. Uguso wako utabadilisha mtazamo wetu, uguso wako utabadilisha hata mahusiano yetu, maana katikatini mwako Bwana mwetu Bwana, wewe uko ili ukatende mema. Asante Bwana Yesu, tunakualika katikatini mwetu. Roho wa Bwana, mapenzi yako yatimie katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu tunapenda kulitukuza jina lako asubuhi ya leo. Tunapenda kuliinua hilo jina ambalo limepita majina yote, jina ambalo kwalo tumeokolewa, jina ambalo kwalo Bwana tumefanyika wana. Eti leo hatuko wageni au wapitaji, ila tumefanyika wana wa Mungu, maana imekupendeza wewe Mungu kutuinua na kutufufua pamoja na Kristo, na sasa hivi umetuketisha pamoja na yeye katika ulimwengu wa roho. Tunakufurahia Bwana Yesu Mungu wetu, tunakualika. Asante maana uko hapa ili ukatutende mema. Tuna shukurani za kipekee kwa ulinzi wa wiki mzima. Umetembea nasi, umetusaidia. Hatuko bora kuliko wale wamelala, hatuko bora kuliko wale wako kwenye ICU. Ni mkono wako wa rehema umekuwa juu yetu, na asubuhi ya leo tuna shukurani zetu. Zipokee mwana wa Mungu, maana unastahili. Umelinda waume wetu, umelinda mama zetu, umelinda na wake, umelinda watoto wetu, umetulinda na COVID-19. Tuseme nini Bwana? Maana ni wewe umekuwa upande wetu. Tunakushukuru, tunakuabudu. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa mkono wako Bwana. Ni mkono wako umetuokoa, ni mkono wako umetusaidia, ni mkono wako umetufanya kuwa thabiti, na siku ya leo tunakufurahia. Hakuna kama wewe Mungu wetu. Tunapoanza ibada hii, tunaalika nguvu zako tena, eti kwamba Bwana tutakuhisi ukitembea, ukibariki mioyo yetu. Hatutatoka jinsi tumeingia, maana Bwana unakutana na hoja za mioyo yetu. Kwa neno lako zungumza Bwana, katikati ya sifa tembea ukigusa na kutenda miujiza, maana wewe ni wa kweli Bwana. Tunaomba tukuone kama vile umetembea katika ibada ya kwanza, hata hii ya pili tunaomba tukuone. Fungua macho yetu ya kiroho tukaweze kusikia na kuona kutoka kwako Bwana, maana hakika wewe uko na unaishi tena Bwana, unawapa thawabu hao wakutafutao kwa bidii. Asubuhi ya leo tuko hapa Bwana, wacha Yesu ukatuthawabu, maana wewe ni Mungu wa kweli na neno lako ni la kweli. The Bible says in Romans that you richly blesses those who call upon your name. Na leo Bwana tuko hapa, tubariki Bwana Yesu. We have positioned ourselves, Lord. Come, mighty Father, come, mighty Father, come, mighty Father, we need you. We you we cannot make it, oh dear Father. Oh, habari za uko nje zinavunja moyo, zinayeyusha nafsi Bwana. Milima inayotukabili ni migumu. Yesu, ni wewe peke yako uwezaye kutufanyia njia mahala hakuna njia, uwezaye kuzungumza na miamba hata ikatoe maji kwa ajili ya wanao. Oh, asubuhi ya leo tuko hapa Yesu, usitupite mwana wa Mungu, achilia mapenzi ya mbingu ikatimia kwetu katika jina la Bwana, maana neno linatuhakikishia eti mapenzi na mafikira yako juu ya maisha yetu ni mema ya kutupa tumaini. Oh Yesu, tumaini katika wewe halitayarishe, maana neno lako linasema upendo wako umeshamwagwa ndani yetu na Roho wako Mtakatifu. Asante maana tuna matumaini katika wewe, tena matumaini ambayo ni ya utukufu. Yesu, sio matumaini kama iliyo na watu wa nje. Matumaini yetu katika wewe ina utukufu, na tunakufurahia na kukushangilia. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Tunakupisha Roho wa Bwana, tunampinga shetani na kazi zake na mamlaka yote ya giza tunaiyeyusha, tunaikatalia na kuikanyangia chini ya nyayo zetu. Tunaachilia mapenzi ya mbingu na moto wa Roho ukalambe na kuteketeza kazi zote za adui. Mapando yoyote isiyotokana na Mungu tunaing'oa, tunaiangamiza, tunaiteketeza kwa jina la Bwana wa majeshi. Shetani hauna nafasi hapa, hauna na hauna nguvu. We render you powerless in Jesus' name, and we commit you under our feet in the name of Jesus. Father Lord, have your way. We dedicate the service unto your able hands. We dedicate every one of us into your able hands. Let your will be done in our lives as it is in heaven. Asante Bwana Yesu, maana uko mwema na uko mwaminifu, na ni katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wote tumshangilie Bwana tukisema asante Yesu. Mshangilie, mshangilie Bwana Yesu. Yeye ni mwema, amekuleta katika ibada ya siku ya leo.
Kumshukuru. Haleluya. Unaweza keti, unaweza muwevu tu rafiki yako hivi, mwenye yako jirani yako, muwevu tu, maana sitakwambia umsalimie kwa mkono. Tunaelewa masharti ya afya na tunashukuru Mungu maana angalau tumeruhusiwa kuja kumwabudu Mungu. Hivyo asubuhi ya leo nataka tuungamane na wale wako manyumbani wanaotutazama kwa njia ya mtandao. Tunawapenda wote na tunawakaribisha katika ibada ya siku ya leo. Jisikie kuabudu pamoja nasi ukiwa hapo nyumbani, karibu na TV yako ama karibu na simu yako. Inuka tu uabudu pamoja nasi, usikie kubarikiwa na kushiriki hizi baraka pamoja na sisi tulio hapa kanisani. Tunakualika na tunakupenda, na wote tunakualika, tunawaalika wote, hata walio katika nyumba ya Bwana, mjisikie kumwabudu Mungu. Achilia moyo wako tu ukabarikiwe. Usipouachilia ufungue, hautaweza kubarikiwa, lakini ukiufungua Mungu ataujazilia. Kwa wewe ambaye uko na maombi, uko na sadaka ama fungu lako, kuna namba ambayo itapita hapo chini, unaweza tuma hiyo namba ni ya Bishop. Unaweza muomba, mtumie ujumbe wa maombi ama sadaka yako ama fungu ama tithe ama pledge yako, na itapokelewa na utabarikiwa, maana kunaye Mungu anayeona sacrifices zetu. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo tunafurahia Bwana kuwa na afya, kuwa na uzima, kuona siku ya leo tukiwa hatuko mahospitalini, hatuko ICU, hatuongezewi maji. Kama tunazo sababu zozote zile, ni kwa ajili ya Kristo Yesu. Hatufai kulalamika hata kwa madogo ambayo tunayapitia, tunastahili kumshukuru Mungu. Hivyo asubuhi ya leo nawaalika wote, tunapoalika praise and worship, simameni wote tukaweze kumsifu Mungu, maana inampendeza. Katikati ya sifa zake yeye hushuka na kuwatembelea watu wake. Hivyo usiangalie jirani yako anaenenda kwa mwenendo gani, wewe msifu Mungu ukijua ni Mungu gani unayemsifu. Karibuni wana praise, na Mungu wetu awabariki sana.
Haleluya.
Amen.
Umejiandaa kumsifu Yesu? Umejiandaa kabisa? Saa hii tuko na space ya kutosha. Kwa hivyo tutasema mwenzangu ananisukuma. Haleluya. Uko na distance. Kwa hivyo umsifu Yesu kabisa. Haleluya.
Amen.
Haya, shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Hey.
Makofi kwa Yesu. Usiogope kumsifu Yesu. Anakaa katikati ya sifa. Inua, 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 bariki, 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 bariki.
Yesu, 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 Yesu,
Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Ametubariki Yesu, ndio maana tunamtukuza siku ya leo. Haleluya.
Amen.
Umenibariki Bwana, pokea sifa.
Umenibariki Bwana, pokea sifa.
Hey. Umenibariki Bwana, pokea sifa.
Umenibariki Bwana, pokea sifa.
Hey. Umenibariki Jehova, pokea sifa.
Umenibariki Bwana, pokea sifa.
Umeniinua Jehova, pokea sifa.
Umenibariki Bwana,
Tunashika.
Yesu ni mwalimu.
Yeah.
Aliye juu ni mwalimu.
Oh, anarudi, Yesu anarudi.
Anarudi.
Yesu anarudi.
Anarudi.
Haleluya.
Anarudi.
Oh.
Yesu anarudi.
Yeah.
Aliye juu anarudi.
Oh, daktari, Yesu daktari. Yeye anatuponya magonjwa yote.
Yesu daktari.
Yeah.
Aliye juu
Daktari. Oh, yu mwamba, Yesu yu mwamba. Yeye ni mwamba imara, hautikisiki kamwe. Oh. Yeah.
Aliye juu
Yu mwamba. Ah, yu mwamba, Yesu yu mwamba.
Yu mwamba.
Oh.
Yesu yu mwamba.
Hey.
Yu mwamba.
Yesu yu mwamba. Yeye aliye juu yu mwamba. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Yeye ni mwamba imara, hatikisiki kamwe, hatikisiki Bwana Yesu, hatetemeshwi na lolote.
To God. Asante Mtakatifu. Asante Mtakatifu.
Yeye ni mwaminifu siku zote. Oh, haleluya! Yesu, tunakuabudu, tunasema hakuna kama wewe. Jina lako liinuliwe.
Asante Yesu.
Yesu, hakuna Mungu kama wewe. Yesu, pokea utukufu. Yesu. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna mwingine
Yesu, hakuna kabisa, hakuna.
Aliye kama wewe.
Oh.
Mtakatifu.
Kwa ukuu wako Jehova.
Asante Baba.
Uinuliwe Mesia. Wewe ni Mungu.
Jesus. Asante Yesu. Hakuna kama wewe Bwana. Zikatanananabo zikayantarinanabo ziantarirebe shakalabagandерebe zikananabo ziantaribozaya.
Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. We worship your name. We give you glory. We give you praise. We give you worship. We give you all the adoration, King of kings, Lord of lords, mighty God. Ropo shikoria bakanto robo shitarianda la babozaya. Rindolomo shitokoria bakanto robo shitarianda la babozaya. Yapostikia mashata rababoria mashanda rababoziki. Yomo zita lababu shikariando roboboriba shata rababozaya. Oh, rabashanda rababoria mashaka rababozaya. Baba wa mbinguni, tunakuinua, tunakutukuza. Hakuna aliye kama wewe, mfalme mwenye nguvu, Bwana mwenye uwezo. Asante kwa uwepo wako na neema yako katikati yetu Bwana. Asante maana ya kila mmoja ambaye umemwezesha kuwa katika ibada yetu hii. Mungu, tunakupa utukufu na sifa, maana unastahili sasa hata na milele. Asante kwa Roho Mtakatifu katikati yetu. Asante kwa nguvu zako Mungu pamoja nasi siku ya leo. Mpe Bwana Yesu sadaka ya makofi, mwambie asante Yesu. Mpe Bwana sadaka nzuri ya makofi, yeye ambaye amekulinda, amekuepusha na mauti, amekuepusha na majanga. Ni kwa ajili ya Bwana tuko mahali hapa. Orabashakalababo zintaya. Bwana, tunakupa utukufu na sifa. Asante Bwana Yesu. Tunaweza kukaa katika uwepo wa Mungu. Amen. Asanteni praise and worship. Tuwapigie makofi, tuwapigie makofi. Sio tuwapagie, tuwapigie makofi. Asante sana kwa sababu ya neema ya Mungu ambayo iko katikati yetu. Tunampa Bwana utukufu kwa sababu yeye anastahili. Amen. Ninakukaribisha katika ibada yetu ya siku ya leo, ibada yetu ya pili. Mungu akubariki wewe ambaye umefika. Tuna dakika chache za kuweza kumega mkate wa uzima. Neno la Mungu ni mkate wa uzima. Na leo ninataka kuendelesha somo ambapo nilikuwa nimeligusa na nikaliachia tarehe katika Bible study ya tarehe 16, na nikasikia kuhimizwa kuendelea na fundisho hili siku ya leo. Kwa hivyo nitakuwa ninaangalia kuhusu things to know during tough times, mambo ya kufahamu katika nyakati ngumu, what you need to know during tough times. Kuna mambo ambapo Mungu anataka uweze kuyajua wakati mgumu, na nitakuelezea mambo kadhaa, not exhaustively, but nitakugusia mambo kadhaa ambayo ni ya muhimu uweze kuyajua katika wakati ambapo ni wakati mgumu. Amen. Na nitaanza kwa kusoma andiko kutoka Mwanzo 8:22. Naomba kama Jose amepata mara hii aweze kutusomea.
Mwanzo 8:22 inasema hivi: muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma.
Hizo ni majira tofauti ambayo Mungu alizigusa hapo, alizitaja na akasema, madam while the earth remains, as long as the earth remains, those seasons are gonna be there. Hizo nyakati zitakuwa pale. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati wa kila jambo, mambo ni tofauti, hayakuwagi sawa kila wakati, mambo yanabadilika, mambo yanabadilika, na tukaona ya kwamba basi majira huwa yanabadilika, na tukasema ya kwamba kitu kimoja ambacho unafaa ujue during tough time ni ya kwamba kila kitu kina majira yake, ni kwa muda tu, ni kwa muda tu. Bwana Yesu asifiwe.
A very significant truth that you need to note ya kwamba every tough time is not permanent, it is just but for a season. Kila wakati mgumu si wa siku zote, si wa milele, lakini ni kwa ajili tu ya wakati. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inakutia moyo, inakufanya useme, hautasema heri nikufe. Kuna wakati watu wengine wakiwa na wakati mgumu anasema ai, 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 mimi heri nife. And hujui kwamba Mungu ameweka nyakati na hiyo kitu haitakaa siku zote, utakufa na hiyo hali itarudi tena iwe mzuri. Laiti ungelikuwa hai, ungekutana na hiyo pande nyingine ya maisha. Lakini maana umejiua ama maana umeona heri ufe kwa sababu mambo ni magumu, si kwamba ukikufa yatakuwa mepesi. Halo? Na mbaya zaidi ni kama ukijiua, kwa sababu ukijiua unaenda kwa shetani moja kwa moja, maana umeharibu hekalu ya Mungu. Hii mili si mili yetu, ni hekalu ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Na mtu akiharibu, Mungu atamharibu. Kwa hivyo utaharibu hii mwili, useme hii ni mwili yangu, I don't care, hawa ni watoto wangu nimezaa, I don't care. Lakini nataka kukwambia hauna watoto wako, Mungu tu aliruhusu wawe kwa hiyo tumbo. Bwana Yesu atusaidie. Na watoto wanatoka kwa Mungu. Hakuna mtu pasipo uwezo wa Mungu anaweza akalete tu mtoto wake ulimwenguni. Ni Mungu ambaye amewapeana. Kwa hivyo ukikatisha maisha hata ya mtu, hiyo ni dhambi na ni chukizo mbele za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo it's very important kuelewa ya kwamba wakati huo mgumu utapita. Amen? Na unajitia tu moyo, unasema yes, it's a tough time, tough time, tough time. Inasemekanaga ya kwamba tough time never last, but tough people will last. Jina la Bwana libarikiwe. Nyakati ngumu hazikai daima, lakini watu tough hao watapenya, watakaa zaidi ya zile nyakati. Ukiwa tough ndani ya Mungu utakaa zaidi ya hizo tough times. Amen. Jambo la pili ambalo tunaliangalia ni ya kwamba Mungu wetu yuko pamoja na wewe kwa hali yoyote ile. God is with you in whatever situation you may find yourself in. God is with you. God is with you. A very important truth. Kitu cha maana sana. Kitu cha maana sana. Yule jamaa ambaye alipatwa na ugonjwa wa ulimi, na madaktari walipoangalia ulimi wake wakaona itabidi afanyiwe operation ambayo itamsababisha asiweze kuongea tena. Na akiwa amelazwa kwenye hicho kitanda cha hospitali, akaambiwa sema maneno yako ambayo unafikiri ni ya muhimu sana, ambayo itabaki kumbukumbu kwamba haya ndiyo yalikuwa maneno yake ya mwisho kuweza kuyatamka kwa kinywa chake, maana baada ya operation hii hautaweza tena kuongea. Jamaa alisema, ashukuriwe Mungu kwa sababu ya Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Those are the words he uttered. Thank God for the precious gift he has given us, his only begotten Son, the Lord Jesus Christ. Yaani aliangalia ni nini naweza nikasema, ni nini naweza nikasema. Akaona kile kitu anaweza akasema kikuu sana, kibaki kumbukumbu, ni kumwambia Mungu asante kwa sababu ya Yesu. Bwana Yesu atusaidie. Huyo ni mtu alijua hata kama ako mahali hatari, lakini Yesu yuko pamoja na yeye. Ndio maana alijawa na furaha ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya Yesu. Maana alikumbuka maneno ya Yesu, sitakuacha wala sitakupungukia, nitakuwa na wewe mpaka mwisho wa siku. Daudi akasema katika Zaburi 23 mstari wa 4, Psalms 23 verse 4. Daudi akasema, hata nikipita katikati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Fimbo yako na mkongojo wako vyanifariji. Mkongojo wa Mungu na fimbo ya Mungu ni faraja kwangu. Sitaogopa mabaya. Sababu ni hii, kwa maana wewe ni nani? Wewe ni nani? Mungu.
Sababu ya wewe kuto kuogopa mabaya ni kwa sababu Mungu aliyezifanya mbingu na nchi na ambaye kwa uwezo wake zinadumu mahali pake yuko pamoja na wewe. Kwa hivyo akasema ya kwamba sitaogopa mabaya, ingawaje ni bonde inayoitwa ya uvuli wa mauti, the shadow of death. Can you imagine such a valley? Hello? Umewahi kuingia mahali ukatishika, mahali ukaingiwa na hofu, unakondolewa na mauti, macho unaona kifo, unaona hii rock inaweza ianguke saa yoyote, iniangukie, inisage tikitiki. Unasema mae, huku kunaweza kuwe na wanyama hatari. Huku kunaweza kuwe na makorongo ambapo nitaingia nisahaulike hata kama nimewahi kuwa hii dunia. Bonde la uvuli wa mauti. Lakini akasema hata wakati kama huo sitaogopa mabaya. Ile hali unafikiria unapitia ni ngumu, umefikia mahali hapo bonde ya uvuli wa mauti. Lakini Daudi kwa sababu alimjua Mungu wake akasema hata kama nitajikuta mahali kama hapo sitaogopa nini? Mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anajua kila hitaji lako. Mungu anajua na ahadi zake zinasimama hata kwa wakati wowote ule wa maisha yako. His promises are yea and amen in Christ Jesus. He knows your bills. Anajua bills zako. Anajua madeni ambapo yamekuzunguka. Anajua hizo fedha unazozihitaji mno. Bwana anajua. Yeye ni Baba anayejali. Anajua kila hitaji la mtoto wake. Jina la Bwana libarikiwe. Na ukishajua ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe katika kila hali, you can confidently say like Paul when he was in prison. Utasema kwa ujasiri kama Paulo alipokuwa gerezani ya kwamba and my God shall supply all your need according to his riches in glory in Christ Jesus. Ya kwamba Mungu wangu atakutana na mahitaji yangu yote kulingana na utajiri wake ndani ya Kristo Yesu. Amen. Aliyekuwa akiandika hayo alikuwa kwenye gereza, lakini alijua hata kama niko gerezani, Mungu wangu atakutana na kila hitaji. Wapendwa, hakuna kitu cha maana katika kipindi kigumu kujua ya kwamba Mungu wako yuko pamoja na wewe. Kile unachokikiri kinaonyesha imani ama kinaonyesha ukosefu wa imani. Kuna watu waga anasema ya kwamba but wewe hujui yale ambapo yamenisonga. Unajua hata leo nimekula ugali na chumvi, ni sawa tu, lakini Bwana anasema hata ugali na chumvi bado haijafikia bonde ya uvuli ya mauti. Hello? The valley of the shadow of death is a very scaring place, very scaring valley. Kwa hivyo tunaona ya kwamba wewe sasa ndio utaazimia. Je, utainua imani yako na kunena maneno ya imani na kujua kwamba Mungu yuko pamoja naye na kuamini hata kama hali haionyeshi, lakini unaamini ya kwamba Mungu amesema ako na mimi na kweli yuko na mimi. Amen. Jambo la tatu la muhimu la kuweza kukumbuka wakati mgumu ni ya kwamba elevation comes through obedience. Kuinuliwa kunakuja kupitia utii. Amen. Tough times are there to take you to another level. Any tough situation, an exam, a trial is there to harden you and to make you sail to another level, climb to another level. Kila hali ngumu itakufanya ujue kitu ambayo hukuwahi kuijuaga kwa maisha. Hello? Every tough situation, every tough time in life itakusababisha ujue kitu ambayo hujawahi kuijua. Kwa hivyo nataka kukuelezea ya kwamba elevation, kuinuliwa kwako, Mungu anataka kukuinua. Hata kama wakati ni mgumu, Mungu anataka akuinue, akupe ushindi. Na nataka kukuelezea ya kwamba kuinuka kwako kunategemea kutii kwako. Kwa sababu gani? Kwa kila hali ambayo unaweza ukakutana nayo, kuna sauti ya Mungu. Kuna kile Mungu anasema, kuna kile Bwana anazungumza. Hallelujah. There is something God is speaking. Anaongea kupitia mazingira, anaongea kupitia neno lake, anaongea kupitia Roho wake Mtakatifu, anaongea kupitia mahubiri kama siku ya leo. Anaongea. Bwana anazungumza. Na anapozungumza, kutii kwako ndio kutakusogeza kwenye level nyingine kwa jina la Yesu.
Je, uko hapa na unasema Bwana, ninataka uniinue kiwango kingine? Obey what the Lord is saying. Tii kile Bwana anasema. Amen. Usione hali yako ngumu ni kwamba sasa imekuparalyze, hautawahi kumove to another level. Don't be intimidated by the devil. Don't be deceived by the enemy. Ya kwamba hutasonga kiwango kingine maana ya hali na mazingira ulioko. That tough time. God's intention in your tough time is to elevate you to another level. Jambo la nne. Okay, lakini kuna andiko hapo hivi ningesoma. Biblia inasema katika Deuteronomy chapter 28 verse 1. Deuteronomy 28 verse 1. Umeipata? Deuteronomy chapter 28 verse 1.
Sema hivi: itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizio leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Amen. Mtu ambaye anamtii Mungu hata wakati ukiwa mgumu, stand on this promise. Simamia hii ahadi. Umwambie Bwana, nimekutii kwa bidii. Bwana, nimesikia sauti yako. Bwana, nimefuata kile ambacho umeniagiza. Ninaamini na ninasimamia neno lako ya kwamba Mungu wangu utanitukuza. The Lord will elevate me. Amen. Yes, in your tough time, obey. And you shall see God taking you to another level. Praise the name of the Lord. Hawezi umtii Mungu na uishe. No. Huwezi utii Mungu na uishe. Eti umetii Mungu, Mungu amekuzungumzia, umemtolea fungu la kumi eti uishe. Eh? No way. Hallelujah. Umesema dhambi sifanyi kama kina Shadrach, Meshach na Abednego. Eh? Kama Danieli kwa tanuru ya tundu ya shimo ya simba. Yaani utii Mungu, alafu Mungu aache sasa uishe kwa aibu. No way. Praise the name of the Lord. Hata wale ilifikiriwa wameisha kwa aibu kama kina Stefano, are they ashamed today or are they a praise unto God? Eh? Are they a praise unto God or ashamed? Kina Stefano, wao ni aibu mbele za Mungu ama wao ni sifa mbele za Mungu? Ni sifa mbele za Mungu. When we read about them, oh, we feel this is a living God. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi utii Mungu na uishie, yani usambaratike. No way! Adui ndio uwaga anakuletea ile hofu. Anaanza kuambia wewe tii tu kama mjinga hapa, utachanganyikiwa. Sasa ukishapatwa hofu, shetani sasa ndio anakufanyia kile anataka. Laiti tu ungeshikilia na kusema kwa hii tough time nitaendelea tu kutii Bwana. Nitaendelea tu kutii Bwana. Kama Ibrahimu ambaye aliambiwa ondoka na uende nchi ambayo nakuagiza, akaacha utajiri na mahali alikuwa amezoea na watu walikuwa wamezoea, akaanza kwenda mahali hapaelewi. Lakini kwa kutii wakati mgumu, Mungu alimtukuza. Wakati alipoambiwa ya kwamba chinja mwanao, ambapo alikuwa amejua ya kwamba kupitia huyu ndio nitakuwa baba wa taifa kubwa. And that was a tough time. Mtoto wake anamuuliza, baba, tunaenda wapi? Kuni tumebeba, kila kitu ya kutoa dhabihu tuko nayo, lakini hatujabeba mwana kondoo. Kwani tunaenda kutolea Mungu sadaka gani hii ambayo hatuoni kondoo wa kwenda kumchinja? Can you imagine as a father? Ukiimagine huyu Mungu ninayemtumikia, yaani ndio ananifanya hivi, naenda kusacrifice mtoto wangu ambaye nimezaa kwa uzee, ambaye alinipa kwa njia ya ahadi. Surely huyu Mungu ni wa namna gani? Lakini Ibrahimu hata kama hakuwa anaelewa, alimtii Mungu. Na Mungu hakuacha aishie kwa kuchanganyikiwa. Badala yake akasema, hey, acha usimchinje. Alipogeuka akaona kondoo ako pale, akawa ndio sadaka ya kutolea Mungu. Na mtoto wake Isaka akaondoka akiwa hai mzima mzima, lakini akahesabiwa haki kwa sababu ya kumtii Mungu hata wakati ambao ulikuwa ni a tough time. Wakati mgumu kama upi kuambiwa utoe mtoto wako dhabihu? Sacrifice, surely. Bwana atusaidie. But still alimtii Mungu. Amen. Bwana Yesu atusaidie. Watu wengine wanafanya uovu maana hataki kuona mtoto wake akiumia. Anasema ni kwa ajili ya watoto wangu. Ni kwa ajili ya watoto wangu.
Lakini nataka kukuambia Mungu haelewi hiyo. Mungu anataka umtii. Hata watoto wewe unadai ni wako, lakini the real owner, mmiliki halisi wa hawa watoto ni Jehova Mungu. Mungu ndio mwenye hawa watoto kiukamilifu, maana ni yeye amekupatia. Bwana atusaidie. Wacha nijaribu kwenda kwa haraka kwa sababu ya muda. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Know that you need to guard your heart above everything else during tough time. You need to guard your heart above everything else. Jua ya kwamba unahitajika kulinda moyo wako zaidi ya kila kitu. Halo? Moyo wako. Adui anatafuta moyo wako. Mishale anaitafuta alenge moyo wako. Moyo wako ni kitu ya maana sana. Biblia inasema hivi katika Zaburi. Biblia inasema hivi katika Zaburi 4:23, 4:23. Zaidi ya yote linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Springs of life. Kuna chemichemi ya uzima inatoka kwenye moyo. Can you imagine? Saa hii Kimana tulitafuta msaada, tukafence ile chemchemi. Praise the name of the Lord. Watu wa ile Tikondo ya chini na maeneo ambapo kulikuwa maisha imeisha, maana hakuna maji. Maji ilipopatikana uhai ukaingia. Leo ukitaka kuchezea watu wa Kimana, chezea chemchemi. Maana wanajua hapo kunatoka chemichemi ambayo imeboresha maisha ya wakazi wa eneo hili. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo ni pa maana utapaangalia, utapatunza, utapajali. Sasa wapendwa, Biblia inatuambia ya kwamba linda moyo wako, kunatoka chemichemi ya uzima. Amen. Springs of life zinatoka huko kwenye moyo wako. Moyo wako ni mahali pa maana sana. Ukiacha moyo wako uharibike, utakuwa mtu mwenye moyo mbovu ulio mbali na Mungu. Moyo ambapo mtu anaonekana mzuri nje, lakini ni moyo wa unafiki. Bwana Yesu atusaidie. Adulterated heart, iko na mawaa, iko na madoa, maana umeachilia tu hiyo moyo na imewekwa uchafu na shetani, imenajisiwa na shetani. Kuna watu wameachilia tu moyo wake na roho ya kutokuamini, moyo mzito. Wengine wamefanya moyo yao imekuwa ya mawe. Ndio maana nyakati nyingine unasema, my God, huyu mtu hata dhamiri yake haimhukumu, ni kwamba moyo wake umekufa. Na unajua moyo unakufa kwa njia gani? Mungu anakuonya unakaidi. Anakuonya unakaidi. Shetani naye anaendelea kuweka mizigo yake kwa moyo wako, mzigo kwa moyo wako, mpaka moyo inakuwa ngumu. Omba Mungu moyo wako usiwe mgumu. Bwana Yesu atusaidie. Na kama imekuwa ngumu, tuna Mungu anayefanya surgery, heart surgery. Unamwambia Bwana, niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kupondeka mbele zako. Mimi niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kupondeka mbele zako. Moyo wako uwe moyo wa nyama, moyo ambao ukisikia neno la Mungu unapondeka na kunyenyekea. Kuna watu wamekuwa sugu, hawaguswi na chochote. Biblia inasema ya kwamba wale ambao wamekuwa sugu, Mungu aliwaachilia kwa tamaa zao, akasema wacha wakuwe vile wameamua kuwa. Nimejaribu kugusa mioyo yao, wamekataa. Daudi alipomtenda Mungu dhambi, akamwambia Bwana, niregeshe moyo uliotulia, moyo ambao umepondeka. Renew a right spirit. Hiyo spirit ndio moyo kwa Biblia bado. Bwana Yesu asifiwe. The center of everything. Ni mahali ukiruhusu Mungu atawale kila maisha yako, mtawala anakuwa Mungu. Who is at the seat of your heart? Ni nani amekaa kwenye kiti cha moyo wako? Is it your own ego? Kila kitu unajali wewe mwenyewe, bora ikufurahishe, hutaki kujua kuhusu Mungu, hutaki kujua kuhusu wengine. Is it the devil? Kuna watu wameruhusu adui ametawala kiti cha moyo wao. Yaani wamekuwa watumishi wa shetani, maajenti wa shetani. Lakini pia kuna wengine Wamesema moyo wangu utawaliwe na Bwana. Lord, reign in my heart. Bwana tamalaki ndani ya moyo wangu. Nataka kusema ya kwamba wakati mgumu, linda moyo wako. Linda moyo wako. Take care your ego isiwe ndio inatawala moyo wako. Your own self, your selfish interest. Angalia shetani asiwe ameingia na amekuwa mtawala wa moyo wako. Mruhusu mfalme wa wafalme, Bwana Yesu. Unajua Yesu ni mwenye nguvu zote, lakini maana hajilazimishi kwa watu. Watu wanafikiri kuwa ni mnyonge, lakini nataka kukwambia si mnyonge. Siku ile utakutana na yeye kama hakimu wako na kukuambia ya kwamba sasa ulitenda maovu, enda jehanamu. Hiyo siku ndio utajua Mungu ako na nguvu. Kwa saa hii ni choice yako, ni chaguo lako. Ruhusu moyo wako autawale hata kama wakati ni mgumu, ama kuruhusu mambo yaingie na yavuruge na yaondoe uwepo wa Bwana katika moyo wako. Bwana Yesu atusaidie. Jambo la tano, know that in every tough situation there is an opportunity. In every tough situation there is an opportunity. There is an opportunity. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mchungaji alikuwa anaelezea kwamba mimi nashukuru Mungu, washirika wangu wale hata hawakuwa na kazi, saa hii wameingia sokoni, wanauza mitumba, wanauza viatu, maana watoto vile wamekaa nyumbani, wamekula, wamenenepa, nguo zote zimewakataa, na wengine hawawezi kuvaa uniform. Kwa hivyo sasa wameenda wakajua ya kwamba there is an opportunity, kuna nafasi hapa ya kuuza vitu. Jina la Bwana libarikiwe. Na wakauza nguo, viatu. Hao watoto wamebadilika mwili, kiatu haimtoshei. Jina la Bwana libarikiwe. Na wengine wakasema hii corona, there is an opportunity. Jina la Bwana lisifiwe. Nataka kukwambia usikae unyong'onyee, ufikiri maisha yamesimama. Bwana Yesu asifiwe. Sema maisha haijasimama. Life is still going on. Look at opportunities during this tough time. Tafuta nafasi. Tafuta nafasi. There is an opportunity. Hallelujah. Yes. Mungu hajabadilika. Kuna wengine kwa hii corona watanunua mashamba, wengine watajenga nyumba, wengine wataolewa, wengine wataoa. Oh, hallelujah. Wengine wataimarika kama familia katika kumpenda Mungu. Maana wamekuwa na time za family altars, madhabahu ya familia. Leo hakuna mambo mengi kanisani. Na badala ya wao kusema tutakufa kiroho, wakasema hii nafasi, hii tough time ni time ya mimi kuimarisha familia yangu katika kumpenda Mungu. Na kuna watu wanatumia hiyo opportunity. Kama hautumii, anza kuitumia. Amen. Family altars. Kutana na watoto wako, wasome neno, kuwa na time na wao. Mzee hata kama hajaokoka, mwambie baba, leo ni wewe unatupatia neno. Amen. Na muheshimu tu ile neno anatoa. Sianze kumkosoa kosoa hapo. Roho wa Mungu atafanya operation yake mpaka siku ile atasema nimeamua kuokoka. Hapa ndio hatutamruhusu aje ahubiri kama hajaokoka, lakini pale nyumbani wacha ashiriki neno, maana bado ni mzee wa ile boma. Amen. Hata huyo mtoto ambaye ni kaidi sana, mpe nafasi ashiriki neno. Neno lina nguvu. Ataishiriki baadaye, atasema ai, mimi nataka tu kuiamini hii neno. Nimewahubiria lakini haijaingia ndani yangu, nataka sasa iingie. Praise the name of the Lord. Si wakati wa kumbagua. Mungu amekupa nafasi yako. Katoto kalikuwa kanakaa kama umekaona kama ni kashetani. Sasa Mungu amekupa nafasi uwe na time na yeye, na utashangaa kuna kitu kizuri kinaweza kikatoka kwa ile kitu adui alikuwa amejaribu kuiharibu, kwa jina la Yesu. Na useme I thank God. Kumbe ni muda sikuwa nimewahi kupata na watoto wangu. I have great children. I have a great husband. Na wengine wamesema kwa sababu ya hii corona majamii nyingi zimepata msukosuko, maana wengine hawajazoea kukaa pamoja. Na sasa wale ambao ni wakanywaji, baa zimefungwa, hoteli, sisi wanaume wengine ambao tulikuwa tunakaa kwa hoteli zinafungwa haraka, tunarudi manyumbani. But every situation, take advantage of the situation.
Usianze kusema hii shetani imeingia leo mapema kwa boma. Eh? Halo? Ona mazuri na useme Mungu, kuna kizuri kitatoka kwa hii jambo. Amen? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo, in every tough situation there is an opportunity. Kuna watu kwa hii janga, kuna watu kwa tough time wanagundua talanta ambayo wanakuaga nayo na haujawahi kugundua uko na hiyo talanta. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mdada fulani mfanyibiashara alikuwa ananiambia vile kazi yake imeathirika. Maana wale watu wanauza vitabu kina sisi, kazi zetu zimeathirika sana. Watoto walikuwa wananunua vitabu kidogo, waliposikia mpaka mwaka ujao, oi, wakasahau sasa mambo ya kununua vitabu. Lakini nilitembelea mpendwa fulani, akasema ya kwamba katika hii janga nimejifunza kushona maushanga na kuunda mavitu. Yaani anaunda vitu kama zile tunanunua kwa supermarket Nairobi. Sasa duka yake ameziweka hizo vitu. Na akasema nimegundua kumbe kuna kitu kingine bado kina pesa hata kuliko hii vitabu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wa Israeli asababishe uone nafasi ambaye hukuwa umeiona katika wakati mgumu ambaye unaweza ukakumbana nao. Mungu wa mbinguni akufungue macho, ugundue uwezo fulani, ugundue potential fulani ulio nayo, ugundue neema fulani ulio nayo ambaye hukuijua wakati mambo yalikuwa kawaida. Na Mungu asababishe wakati mgumu ambao shetani angetaka uishie na hiyo wakati, badala uishie uinuke na kuona nafasi ambayo hujawahi kuiona tena maishani mwako. God is able. Sema Mungu anaweza. Yes. Siseme tutakaa hapa tukufe. Kuna nafasi Mungu anakupatia kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yes. Ikienda kumalizia, jua ya kwamba mawazo ya Mungu si kama mawazo yetu. Naweza ukasoma Isaiah 55 verse 8 and 9. Isaiah 55 verse 8 and 9. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mawazo yako ikifika mwisho katika tough time, just call upon God. Mawazo yako sio kama ya Mungu. Haya, jambo la mwisho. Alafu tuombe. Know that seeking God. Okay, therefore this point ni ya kwamba seek God during your tough time. Know that you need to seek God even the more during your tough time. Jua ya kwamba unahitajika kumtafuta Mungu hata zaidi wakati mgumu. Kuna watu wanasemaga wakati ni mgumu mpaka nashindwa kuomba. Ukishindwa kuomba, what will happen? Shetani atatake advantage juu yako. Ndio hii point, andika hivi. Know that seeking God during tough times will give you godly insight in situations and release God's presence in a way you have never experienced before. Amen. Jua ya kuwa katika wakati mgumu Mungu atakupa ufunuo wa kiungu. Ufunuo fulani. Kuna ufunuo Bwana anaweza akakupatia wakati mgumu. Amen. Mungu anataka kukupa ufunuo fulani. Mungu anataka akupe ufunuo fulani. Umefutwa kazi, usijali. Kuna ufunuo Mungu anataka akupatie. Haleluya. Kuna kitu yako imetingishika. Kuna jambo gumu liko ndani ya maisha yako. Bwana anataka akufunulie jambo fulani na anataka aachilie uwepo wake ndani ya maisha yako vile haujawahi tena kuhisi. I'm telling you, during tough times, people in tough times wame experience uwepo wa Mungu vile hawajawahi kuexperience tena. Yohana alipotupwa kwenye kisima cha Patmos, alishukiwa na Mungu, akaandika kitabu cha Ufunuo. I'm telling you, mtu aliyeandika Ufunuo, ukisoma Ufunuo, huyu ni mtu alikuwa amezama ndani ya roho, anaonyeshwa mambo ambayo yako, mambo yaliyokuweko na mambo yanayokuja. Hey, can you imagine? Ako ndani ya roho, ako immersed, ameloa, amezama. Kuna mambo hautawahi kuyajua mpaka nyakati nyingine hali iwe ngumu, umtegemee Mungu, na unapomtegemea Mungu ataachilia uwepo wake, ataachilia ufunuo wake ndani ya maisha yako, na utamuhisi Mungu na utasema kile adui alikusudia kunimaliza kimekuwa kwa ajili ya baraka. Mungu atavigeuza Geuza vyote viwe baraka. Simame kwa miguu yetu. Robo shikia rababo shintariando robo shikia. Mwambie Baba, naweka tumaini langu kwako. Ni wewe Bwana utakutana na kila hitaji la maisha yangu. Baba wa mbinguni, nakataa kufanya kazi na kung'ang'ana kwa nguvu zangu mwenyewe. Ninapumzika katika miguu ya Yesu Kristo. Ninakuja kinyume na kila hila ya shetani na kila roho ya kunivunja moyo na kunikatisha tamaa. Naomba praise mtupatie tu wimbo kwa ufupi, alafu kila mmoja anene na Bwana kwa dakika chache sana, maana muda wetu tayari umetupatia kisogo. Tunataka tuondoke ili wengine ambao wako nje waingie ibada yetu ya mwisho ya tatu katika siku hii ya leo. Zungumza na Bwana kwa jina la Yesu.
Asante Yesu. Bwana Mungu, ninakuja mbele zako, unifanye kuwa kama upendavyo, maana wewe ni muweza yote, unifanye kuwa kama upendavyo, unifinyange, unifinyange,
Unifinyange, unifanye kuwa kama upendavyo.
unifinyange,
Unifinyange, unifinyange, unifanye kuwa Rima mashaka la babozaya.
Kama
Inua mikono yako juu kwa Bwana, mwambie Bwana tu nifinyange Bwana, nifanye kuwa jinsi upendavyo. Ninajua kuna mpango ulio nao ndani ya maisha yangu, kuna mpango Bwana ulio nao. Oh, ria mamushaka la babozaya.
kuwa kama upendavyo,
Oh, tough times will never last forever, but tough people will last. Oh, declare I am tough because of Jesus.
nifinyange, nifinyange.
Declare I am tough. Una nguvu kwa sababu ya Yesu. Shanda rima mashaka la babori ya mashanda la babozaya. Oh, zando lima shaka la babozaya. Oh, ria mama shaka la babozaya. Ninataka nikuombee siku ya leo, nataka nikuombee katika jina la Yesu Kristo. Ninataka kukuombea imani yako ndani ya Bwana ikaimarike kwa jina la Yesu Kristo. Ninataka kukuombea ukawe tough kuliko hali ambayo unaweza ukakutana nayo kwa jina la Yesu. Ninakuombea asubuhi ya leo ya kwamba Mungu akuonyeshe nafasi. May the Lord show you an opportunity in your tough time. Mungu akuonyeshe nafasi, Mungu akuonyeshe baraka katika wakati wako mgumu, ili moyo wako ukainuke ukaseme ya kwamba katika mambo yote nimejua Mungu anafanya kazi pamoja na wale wampendao. Even your tough time, God is working with you. Ninakuombea ukahisi uwepo wa Bwana. Oh, ramamo shakala baboria, rimama shakala baboria mashanda. Inua mikono yako mwambie Bwana, nahitaji uwepo wako, nahitaji uwepo wako, nahitaji mafunuo ya kutoka kwako Bwana, nahitaji uwepo wako, nikahisi uwepo wako vile sijawahi kuhisi tena. Oh, ramama sholobaboria mashanda la babozaya ripaposhikia rababozaya. Linda moyo wako, linda moyo wako. Unahitajika kulinda moyo wako. Je, kuna kitu ambacho shetani ameingiza ndani ya moyo wako? Kuna dhambi, kuna roho ya chuki, kuna roho ya kujitenga, moyo wa kujitenga, moyo ulio mbali na Mungu. Mwambie Bwana, niumbie moyo safi, moyo uliotulia na kupondeka mbele zako. Bwana wa mbinguni, nisaidie nikakutii wewe. Mwambie Bwana, nipe neema ya kukutii, maana kukutii kwangu ndio kutakaye niinua kwenye kiwango kingine. Na kama Umekuwa mtiifu kwa Mungu, usiogope. Your elevation is coming. Kuinuliwa kwako kunakuja. Bwana anakusababisha utembelee mahali palipoinuka, mahali pako palipoinuka. Hata kama uko kwenye bonde la uvuli wa mauti, hautakuwa kwenye ile bonde siku zote. Kuna kuinuliwa, kuna kuinuliwa. Bwana amesema ukikubali na kutii sauti ya Mungu kwa bidii, utakula mema ya nchi. Kuna kukula mema ya nchi, kuna kukula mema ya nchi. Oria mama shakara babozaya, oria mama shakara babozaya, imama shakara babozaila, ripo shiloboboria bashanda la babozaya. Asante Bwana Yesu. Uko na hitaji unataka tumwamini Mungu pamoja, inua mkono wako wa kulia juu. Ninakuombea wakati huu kwa sababu ya hitaji ambapo uko nayo, mradi ulio nao ambao unaamini Mungu kuutimiza. Ninakuombea kwa jina la Yesu, neema ya kumalizia. Rima mashakala babozaya, ninakemea yule haribu ya mbegu, hata haribu mbegu yako kwa jina la Yesu. Ninakemea haribu ya mavuno, mavuno yako hayataharibika, utayafurahia, utakula mema ya nchi, maana ni ahadi ya Mungu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninakutangazia hali yako ngumu ni ya kukusababisha kupokea kwa njia kubwa, ni ya kukusababisha kuinuka kwa kiwango cha juu katika jina la Yesu. Pokea neema ya Bwana, pokea neema ya Bwana, pokea nguvu za Mungu. Bwana akupiganie hata hapo mahali, Bwana akupiganie. Oh, ria baba shaka la babozaya, mahitaji yako Bwana akakutane nayo kwa jina la Yesu. Bwana avigeuze vyote, hata ajenda za adui kinyume na maisha yako, kwa hali ambayo uko nayo, ajenda yote ya shetani Bwana aigeuze na ikawe baraka sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakuombea moyo wako hautainama, ninakuombea moyo wako hautaingia dosari. Bwana atakase moyo wako mahali ambapo pameingiwa na dosari ya dhambi, mahali pameingiwa na dosari ya chukizo mbele za Mungu. Bwana Yesu kwa huruma zake akutakase ukawe safi mbele zake. Neema ya Bwana ikakushukie kwa jina la Yesu. Bwana akupe ushindi, neema yake iwe juu yako katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Amen, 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 amen. Naomba kwaya waje hapa haraka watupatie wimbo mmoja tunapoenda kumtolea Bwana sadaka zetu na fungu zetu za kumi. Mtolee Bwana fungu yako ya kumi, mtii Mungu na uone akikuongoza hatua hiyo nyingine. Usiseme sasa patakuwaje, lakini wewe tii Mungu na utaona Bwana akikuelekeza hatua hiyo nyingine. Ni vizuri kutii Bwana. Kuinuka kunaanzia na kutii. Ukitii Bwana atakuinua.